Apart from being a preacher, I'm a producer and I am an actor. Acting is interesting because unapatiwaga maneno. Tunakuwaga na two types of scripts. There is something we call an open script and there is something we call a closed script. An open script is when a producer lets you tap into your creativity. So anakupatia the opportunity to be creative kwa kile ambacho ameandika. So for example, I write a story. Nakuja naambia Eli, "I want you to be part of this story." Lakini ninampatia the opportunity to also be creative in that story. So sitamlimit on what to say. That is what we call an open script. Alafu kuna ile tunasemaga it's a closed script. Like producer ama the script writer ameandika maneno yote. So wewe kazi yako ni ucram and you repeat exactly the same thing that has been said. Bwana Yesu asifiwe. So from that, I came to understand, in order to understand a script, the other day tulikuwa na Benja somewhere, I think it was on Friday, tulikuwa na Bill. Nikachukua Benja, nimemwaminia sana. I sent him a script Thursday jioni. I sent him a script, nikamwambia unakuwaga na sauti mzuri. Benja amebarikiwa na sauti mzuri, ako na a very deep voice. So nikamwambia, "I want you to record something for me. There is a project I want to do na iko na voiceover. So the script we utaisoma tu." So the assignment was simple. He was supposed to read, understand and then say it. Tukafika kwa recording, time ya kurecord, tuko na ule Papa Bill pale, anaanza kurecord. Tulichukua takes karibu sijui ngapi. Why? Because the words hakuzishika. So he tells me, "Ah, wewe ulinitumia, it was already late, so I didn't even read it." So hakuisoma hata. So because hakusoma, delivering it was a problem. So hii wiki nimekuwa tu nikigather some teachings. Unajua sometimes the Holy Spirit will teach you in different ways. And then nikakaa nikajiuliza nikasema, if he could not utter anything on this, na alifaa tu kuisoma, hakuwa anafaa kuicram, alikuwa anafaa tu kuisoma, understand, then tuende to record, asome akiangalia. But it was difficult kwa sababu in order to project the words the way they are supposed to come out, lazima angehave kukua nayo kwanza in his mind. Bwana Yesu asifiwe. You'll understand me in a little. So we had to do something different. We had to figure out another way of doing that project. Kwa sababu ilimshinda because he did not have the words. So as I was thinking about kenye pastor alifundisha on Friday, nikasema we do not have a difficulty in praying. We have a difficulty in the word of God. That is why we have a hard time praying. Because if a Jew atakaa kwa ukuta for 2 hours not saying his words, lakini anazungumzaga maneno ya Mungu according to them. But kile sisi tunafanya is that when we come to pray, we speak our own words. And when you're out of words, there is nothing more you can pray about. Sijui kama naeleweka. Am I making sense? We speak our own words. So when you're coming to pray, for example, tumeambiwa tuko na maombi ya 1 hour. Mtu atajiuliza, hii 1 hour, kwani ndakuwa nasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii 1 hour mzima ndakuwa nasema nini? That is the question tunajiulizaga, si ndio? That is what we ask ourselves. Kwa hii 1 hour nitakuwa ninajiambia ama nitakuwa ninaambia Mungu nini? Because when we come to God, we rely on our own words. Ushajipanga, ndakuja niombee ABCD, ABCD. So ABCD zikiisha within 10 minutes, hiyo 50 minutes imebaki, you have nothing to say. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wanafanya recital. So when they are lost of words, when they have nothing to say, they have scriptures to refer to.
They read, wanarudia maneno ambayo yameongelewa. And that is why I want us to start on a topic called importance of hearing the word of God. Why is it important for us to hear the word of God? Kwa nini kwa the many programs zenye zinaweza kuwa kanisani tumeweka program ya Bible study? Why do we gather coming into church, coming into the house of God? Why do we come here? So many times tunasemaga we are here to listen to the word of God. But the question is, do we really listen to the word of God? And if we listen to the word of God, then what is the importance of us listening to the word of God? Bwana Yesu asifiwe. Watu wameanza kuconcentrate na mtoto. Keep your focus here. Let him be a child. Amen. I want us to read the Bible in the book of Luke chapter 10. Luke chapter 10. Luke chapter 10 verse 38 to 42. Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42. Umuhimu wa kusikiliza neno la Mungu. Why is it important for us to listen to the word of God? Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42.
Biblia inasema hivi, Luka 10:38. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So this is an interesting story ambayo Yesu alikuwa anazunguka zunguka kwa kazi yake ya kuhubiri. Na kwa kazi yake ya kuhubiri Biblia inasema akaingia kwa kijiji kimoja, na kwa hicho kijiji akakutana na a family. And this family ilikuwa na Martha ambaye alikuwa ni mkubwa, alafu mdogo wake alikuwa anaitwa Mary. Bwana Yesu asifiwe. At this time, wakati ambapo Yesu anaingia kwa hii nyumba, Jesus is already popular. Everybody knows what Jesus can do. Everybody knows about Jesus. So Mary ama Martha akakuwa busy, akakuwa anataka kuonyesha vile anajua hospitality, vile anajua kushughulika, how he wants to show Jesus that he's welcomed. Anataka atayarishe kila kitu. Unajua when you receive a visitor na ni mgeni ambaye unamheshimu, utashughulika sana. Bwana Yesu asifiwe. And then kwa kushughulika yake akakwazika, akakasirika, na hasira yake ilikuwa kwa dada yake. Alafu akaenda kwa Yesu kumshtaki dada yake. Akaenda akamwambia Yesu, wewe hauoni ni vibaya ama ni makosa? Mimi niko busy, ninashughulika, nikutengenezee chakula mzuri, nitengenezee wageni chakula mzuri, lakini huyu mdogo wangu amekaa tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye expectation yake ilikuwa kwamba Yesu atakaripia Mary, amwambie Mary, why is it that mkubwa wako ako busy anashughulika, alafu wewe umekaa tu hapa? Lakini Jesus gives her an answer. And I want us to go through that answer. Yesu anamwambia hivi, Mstari wa 41. Anamwambia Bwana akajibu akamwambia Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Unajitesa sana kwa ajili ya vitu vingi. Umejikeep busy na shughuli nyingi sana. Verse 42 anamwambia, lakini kinatakiwa kimoja tu. Of all hizi vitu zote zenye uko busy unafanya, kenye kinatakiwa wewe ungefanya ni kitu kimoja. Na huyu mdogo wako amechagua fungu jema ambalo halitanyang'anywa kwake. That is something to be careful about. So what Jesus is trying to say, anamwambia Mary, no matter how busy you are, hizi vitu zingine zote zenye unajishughulisha nazo ni vitu unaweza nyang'anywa. Sijui kama nimemisquote Papa Gabi. 42. Hebu soma 42 inasema nini yako?
Verse 42 says, "But just one is needed.
But just one is needed.
Mary has chosen the right thing,
Mary has chosen the right thing,
and it will not be taken away from her."
and it will not be taken away from her. Wakati mtu anakuja na kwambia Papa Bembeleza amechagua kitu mzuri ambacho hakitachukuliwa, na hapa juu amekwambia we unajishughulisha na vitu mingi, anamaanisha nini? Anamaanisha kuna uwezekano hizi vitu zenye wewe unajishughulisha nazo zitapotea. Lakini kenye huyu amechagua ambacho enye pia wewe ungefaa kuchagua ni hii yenye huyu amechagua, ambayo ni kukaa miguuni pa Yesu kusikiliza. Because what Jesus was doing is that he was teaching the word. And Mary chose to sit at the seat of Jesus to listen to what Jesus was saying. Bwana Yesu asifiwe. The reason we gather ni kwa sababu kando na vitu vingi ambavyo tunaweza kuvifanya kwa maisha, kuna kimoja ambacho hakiwezi kikachukuliwa kwa maisha yetu, ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We are living in a world ambayo nilikuwa na go through social media. And then this week, I don't know what has been happening this week, lakini nimekuwa nikikutana na vitu mingi tu funny funny. People are now bending scriptures. People are now changing scriptures. Now they are changing it in a way ambayo sio ya kufichwa na sio ya kufunikia. Unajua kitambo mtu angekuja na arguments zake na aziseme kwa siri. But siku hizi people are actually making forums. Mtu anatengeneza mkutano kama hii, anakuja tu kusema vitu zenye ni totally different. I saw a video ya two men, they were sitting discussing the word, wameweka mpaka viti, wako na mascreen hapa nyuma. Like unaweza sema this is actually a serious forum. Alafu kwa hiyo forum yao walikuwa wana discuss the story of Ruth. Tunajua story ya Ruth na Naomi in the Bible? We know about Ruth and Naomi. So they were talking about Ruth and Naomi. And then this one guy says, Ruth na Naomi were in a sexual relationship. So the relationship walikuwa nayo, why would you fight lesbianism when Ruth and Naomi were actually lesbians? Na anatoa mpaka facts, anasema hata mtoto mwenye Ruth alipata alikuwa wanaitwaga surrogate babies. Eh? A surrogate baby is when you find a sperm donor. You're not in a relationship, lakini kama ni hii female-female relationship, they find a man that will donate the sperms, alafu wapate mtoto. So huyu mtoto atakuwa na mama wawili but does not know the father because the father only donated the sperm.
If it is a male male, they look for a lady ambaye wata impregnate, alafu akuwe the surrogate mother. Ye kazi yake ni kubeba mtoto, azae, awapatie. So they say Boaz was a surrogate father. He was just a sperm donor. Yani I was listening to this guy, nikacheka tu. Alafu I went to the comment section. Unajua sometimes you listen to people, alafu unasema these people are crazy. But let me go to the comment section nione if kuna watu wako na brains. I laughed. Hiyo post ilikuwa na over, I think, 500,000 posts. And everyone alikuwa like, wow, I didn't know this. Wow, sikuwa najua hivi, kumbe ilikuwa hivi. And I was like, okay, people are actually crazy out here. And then I remembered something. Bible inasema siku zinakuja ambao kutakuwa na kiu na njaa, na sio ya maji na chakula, lakini ya neno la Mungu. And I think we are already in those days. Bwana Yesu asifiwe. Personally, I think already tuko kwa hizo siku za kiu na njaa ya neno la Mungu. Because people are mixing up things and people don't actually know what the truth is anymore. Why are people so confused and why watu wanakuwa manipulated, being taught different things that are not actually in the word? It is because as Christians, we do not have time to listen to the word of God. We are living in a time ambayo tunataka kwenda kwa kanisa ambazo ziko advanced, zimewekewa screens. Screens zimewekwa kwa kanisa. The reason tuko na teleprompters na hizi screens ni kwa sababu Christians have become so lazy. They don't want to read for themselves. So the pastor will come, project a scripture, translate it the way he wants to translate it. Nobody will question why. Because personally, we do not have the knowledge of the word. Bwana Yesu asifiwe. So many people kama Wakristo do not even understand the Bible. Why? We do not have time to listen to the word of God. Na ndo maana Yesu akamwambia Martha, huyu amechagua fungu jema. He has made the best choice to listen to the word. You cannot call yourself a true Christian when you do not understand the words of God. Bwana Yesu asifiwe. Now this time the enemy is not coming after you akuja akwambie Christianity is bad. Siku hizi hawafanyi hivyo. Siku hizi anakama anakuletea Bible. Si wewe usomaji, anakuletea, anakuja anakuambia hapa hii word haimaanishi venye wewe unafikiria, inamaanisha hivi. So you are convinced by the same same word that should have saved you, inakupeleka kwa matatizo. So people wengine wanaingia kwa matatizo, they are actually seen by the word. Sio nje ya scriptures, wanakuletea scriptures, but they are being bent. Why? Because we do not have time to listen to the word. Bwana Yesu asifiwe. We have become busy. Tukiingia church tunataka tukue entertained. Tukiingia church tunataka tufurahi. Kuna makanisa, I won't mention names sababu I see a camera in front of me, so I won't mention names. But kuna makanisa zenye people wanaona vituko zinafanyika. Nasemaga mimi napendaga kwenda kwa comment sections, especially on TikTok. Alafu unaona tu vituko zinafanyika, like ni vituko tu. Alafu mtu kwa comment anasema, majamaa, mimi naweza taka niende tu kwa hii church tu nicheke. So ana acknowledge kenye anaona ni off. But instead ya kusema nataka niende mahali ambapo nitajengeka kiroho, anasema nataka niende mahali ambapo nitacheka, nibambike pia mimi nifurahi, nione tu hizi vituko watu wanafanyiwa kwa machache, nicheke tu nifurahi.
So we are making the church a place of ridicule. Why? Because we do not want to listen to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Why is it important? The book of Luke chapter 4 verse 4. Hapa tumesoma Mary, Yesu anajibu Martha anamwambia unajishughulisha na vitu vingi. Vile wengi wetu tunakuwaga busy. We never have time for God. Lakini anamwambia ungechagua kimoja ambayo mwenzako amechagua. Kwa nini anamwambia hivyo? Luke 4:4.
Biblia inasema hivi, Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami mpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. The Bible says shetani anaenda kumjaribu Yesu. This is immediately after Yesu amebatizwa. The Bible says he is filled by the Holy Spirit. Alafu he goes into the wilderness to be tested ama to be tempted by the devil. And the first thing that the devil comes to him with, anamwambia hivi. Anaona ako na njaa. Alafu anamwambia, si ubadilishe hii mawe ikuwe mkate. And I was thinking about it yesterday. Alafu something just hit me that was different. Kwa nini shetani hakuanza na milki? Have you ever asked yourself that question? Jesus was tempted how many times? Eh? 3 times. The first one ilikuwa mkate. The second one ilikuwa kamwonyesha ulimwengu wote, akamwambia ni sujudu tu na kupatia hizi vitu zote. Ya nne ilikuwa, ya tatu ilikuwa jirushe, malaika watakushikilia, si ndio? Mbona hazikuanza the other way round? Why? Ushaijiuliza hiyo swali? Kwa nini shetani akukuja aanze kumwambia Mama Cecile, akuja aanze kumwambia wewe si ni mwana wa Mungu na imeandikwa malaika Mungu hataacha ufanyiwe kitu yote mbaya, so jirushe kwa sababu ataamuru malaika wake wakuja wakushikilie. Hiyo ndio ikuwe the first temptation. Why was it not the first temptation? Because the last one represents pride. Sijui kama mshajua hizi temptations zinakuwaga na maana yake. Hiyo ya mwisho ina represent kiburi. Ni kwa sababu ya kiburi ndo alimwambia jirushe, juu ukijirusha hata wewe unajua tu Mungu hawezi ruhusu vitu zingine zikufanyikie. Hiyo ni pride, like he was testing his ego. Ya milki ni riches. Alafu ya kwanza ilikuwa the simple one, food. Shida ya kwanza ya mwanadamu na mahali maanguko kubwa inaanziaga, haianziagi kwa kiburi ama utajiri, inaanziaga hapa. So many times we forsake God because we want to be busy for our stomachs. Na ndio maana Martha anakuja kwa Yesu anamwambia, mimi niko busy. Do you think alikuwa busy anapanga viti? Eh? Alikuwa busy anafanya nini? Anashughulikia. So Jesus tells the devil, it is written, man shall not live by bread alone.
Ndo the same thing Yesu anaambia Martha, anamwambia acha kujishughulisha tu na vitu juu ya tumbo yako, lakini the most important thing is the words that come from the mouth of Jesus, of God. When I listen to what God has to say for my life, inamaanisha kuna kila kitu ambacho ninakihitaji, hata the personal needs ambazo ninazihitaji kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. When I understand the word of God and when the word of God works in my life, kuna vitu ambazo sitasumbuka nazo kwa sababu najua they are my right. What the devil does is anakuja anakuconfuse for you kufikiria kwamba kile ambacho unasumbuka sana kukitafuta si haki yako. Anamwambia Yesu, anamwambia hivi, the second temptation, anamwambia after kumwambia story ya food, Yesu akamwambia mimi hata sina shida na food. Anakuja anamwambia hivi, akamwonyesha milki ya ulimwengu for a minute, kwa dakika moja. Alafu akamwambia hivi, hizi vitu zote nimekuonyesha ni zangu. Ni hivyo inasema Baba Eli. Akamwambia hizi vitu nimekuonyesha ni zangu. Now, who is Jesus? Eh? Eh? The Son? Okay, let's take it to a deeper level. Who is Jesus? I don't know if someone is getting anything. Eh? Shetani anaenda kwa Yesu anamwambia hizi vitu zote ndakupea juu ni zangu. Alafu nimekuuliza swali, Yesu ni nani? Eh? John 1:14. John 1:14. And the word became. So Jesus is God. Mwenye aliumba shetani ni nani? Mwenye aliumba hizi vitu zote ni nani? Genesis chapter 1. And God said, the world, let there be. In the beginning, God created the heavens and the earth. John 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and nothing was there unless by the Word. Alafu shetani anakuja anaambia Mungu, hizi vitu zote ni zangu. So if Jesus angekuwa kwa hii generation, angeshtuka. It's like mtu akuje akupeleke kwenu, alafu akuja akwambie, kwa story tulisikiaga, I think ni pastor alipatiaga mfano akasema kuna mtoto wa nyumba aliangushaga mayai. Kuangusha mayai, mfanyakazi akamuona. Sasa mfanyakazi alikuwa anamtesa juu ya ile mayai. Kila saa akitaka kufanya kitu anamwambia, ndaenda kuambia mama yako ulivunja mayai. Sasa mtoto wa nyumba akafanyika kama mtumwa kwa sababu mfanyakazi anamfanyisha mashughuli. Sasa mfanyakazi afanyagi kazi, mwenye anafanya kazi ni huyu. Akitaka kucomplain anakumbushwa, unakumbuka ile mayai ulivunja? Nitaenda kuambia mama yako ulivunja mayai. Bwana Yesu asifiwe. Unatesekea kwenu na vitu zako, because technically hizi vitu zote ni za nani? Ni za huyu mtoto pia. He is part of the inheritance. So hata hii mayai imevunjika, ilikuwa yake. So mimi nikivunja kitu yangu, wewe inakuhusu nini? Si ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. So that is what the devil does. When he comes to you, keeps you busy from listening to the word of God. Anakuambia uko busy sana, kuwa busy. Unajua unafaa ulipe rent, unajua unafaa ulipe school fees, unajua unafaa kufanya hivi. It is the same na what the devil tells Jesus. Anamwambia hizi vitu zote ndakupea, wewe shughulika na mimi, alafu hizi vitu zote ndakupea. Bwana Yesu asifiwe. But when Jesus ana understand, huu mtu ajue hata kenye anasema, because technically hizi vitu zote ni zangu. Wewe huwezi nipatie kitu yenye already ni yangu. So anamwambia you cannot worship any other god unless Mungu peke yake. So I will not worship you for these things kwa sababu even without worshiping you, they are already mine. Listen to this. Genesis, Mungu anamwambia mwanadamu nini? Anamwambia nimekubariki. True? Genesis ni chapter 2. And God blessed man. Na akamwambia hizi vitu zote nimeumba. Nimefanya nini? Talk to me somebody. Nimefanya nini? Eh? You don't remember? I don't remember the actual scripture, lakini Genesis chapter 2, hebu nisomee 28 inasema aje? 2:28 if I'm not wrong. Tutaitafuta somewhere there. Genesis chapter 2 verse 28. I think hapo ndo kwenye man is being created. Ni chapter 1 verse 28.
Created them, male and female, blessed them and said,
Bless them and said,
"Have many children, so that your descendants will live in all over the earth and bring it under their control."
Mzae muongezeke ili matunda yako yatajaza ulimwengu na yaiweke chini ya mamlaka yako. So technically, hizi vitu zote unatafuta ni za nani? Eh? Kwa sababu already the creator, God said, I have given it to you. Lakini shetani anakuja na kuonyesha it is not yours. So wewe occupy yourself trying to find what is yours. Bwana Yesu asifiwe. And that is why we don't have people ambao wanakujaga kusikiliza neno la Mungu. Kwa sababu we are busy trying to figure out life. We are busy trying to figure out how our next meal will be. We are busy trying to figure out kesho tutakuwa aje, kesho nitakuwa aje, kesho nitaishi aje. Yet technically, all I need to do is one thing: sit at the feet of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kila wakati ambapo shetani alikuwa anajaribu Yesu, Yesu alikuwa anamwambia it is written, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaelewa kilichoandikwa kwa sababu yako, hakuna mtu mwenye atakuonea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikiliza siku hizi by the way napenda kusikiliza stories za wafungwa. I don't know why, but napenda kusikiliza tu hizi stories za watu wenye wametoka jela and all. Nilikuwa na ka experience kidogo wakati nilikuwa nasaidia Max. So I think hapo ndo kwenye nilipata the interest. So nimekuwa nikisikiliza sikiliza stories za watu wenye walikuwa wamefungwa for life, wamepatiwa ma death sentence, wengine wamepatiwa a life imprisonment. And then yesterday I was listening to one, alikuwa amepigwa kesi ya defilement. Na ni defilement plus sodomy. So mwenye kesi ilisemekana alichukua mtoto kijana akafanya ile kitu. So ni defilement kwa sababu ni underage na ni sodomy. So yeye alikuwa na issues. Una ile unakuwaga na issues na mtu, mmekosana kwa kazi. Sasa kosana na mtu kwa kazi, huyo mtu akaenda kumpangia njama. Yeye akitoka tu shughuli zake akashangaa amevamiwa na watu, anaanza kupigwa mob justice. Mapolisi wakatokea wakamsaidia, wakampeleka police station. Kufika police station, ile charge sheet ikaandikwa. Unaona pale kwa OB ukishikwa si lazima uandikiwe makosa yako. Makosa ikaandikwa, lakini yeye hakujua nini imeandikwa. Akakaa cell. Akaita watu wake, watu wake hawakukuja. The next day akapelekwa kotini. Akifika kotini ndo anakuja kusikia anachajiwa na defilement na sodomy. Anashindwa, ai, aje? By the time anachajiwa ashasukumwa remand. Kwa hajui nini imeandikwa hapo. Akapelekwa kotini after a couple of months, akapigwa life imprisonment.
Hajui hiyo kesi ilifika aje. Huyo mtoto mwenye anaambiwa alidefile hajawahi muona na macho yake hivi, hamjui. But yeye ameshtakiwa, but hajui atajiteteaje cause hajui nini iliandikwa kwa hiyo karatasi. So now akiwa ndani akaambiwa appeal, akaenda kuappeal. Kwenda kuappeal, akafanya appeal ya kwanza na makosa. So kifungo yake ikatolewa from life ikashukishwa mpaka 30 years in prison. So ile hasira akaenda cell, kwenda remand hapa nini Inda. Ile hasira sijui polisi mgani alimsukuma aje, akapiga polisi. Kupiga polisi hakupatiwa hata time ya kuprepare, akafungwa mapingu, akapelekwa Kamiti, akaenda akapelekwa isolation. Isolation ni ile mahali umewekwa wewe peke yako. Akakaa hapo 1 year 8 months akiwa kwa isolation. So by the time atoke sasa kutoka kwa isolation, ametoka anatembea tembea, ndo akaanza kuuliza uliza maswali. Ile unaanza kujuana juana na watu, anaanza kumuuliza, by the way kesi yako ni gani? Anaanza kusema mi kesi yangu ni defilement, lakini hata sijui kuliendaga aje. Wakamuuliza swali, ulisomaga charge sheet yako? Akasema hiyo ni nini? So akamuuliza, so hujawahi soma? Sijawahi soma. Ulisomaga medical report? Sikuwahi soma. Ulisoma report ya IO, arresting officer? Sikuwahi soma. So ule akamuuliza, so wewe una serve sentence na hujui una serve sentence gani? Because you don't know what was written. So akasema, so nafaa nisome hizo vitu zote? Akasema, hey, make sure umepata hizo vitu zote umesoma. So kwenda kusoma, wakati anaanza kusoma hizo ripoti, ndo anakuja anapata makosa kwa hizo ripoti. Saizi as we speak ametolewa, alitolewa hapa juzi after being in prison for since 2020. Hizo ni 4 years. So kijana angeserve 30 years simply because he doesn't know his rights. Kumbe alikuwa na right kabla afunguliwe mashtaka, alikuwa na right hapo police station ya kusema mnipatie charge sheet yangu nisome nione makosa yangu mmeniandikia ni makosa gani. Alikuwa na right kotini wakati wanamtajia mashtaka, alikuwa na right ya kusema mimi nataka nisome hii medical report imeandikwa nini. Bwana Yesu asifiwe. So now after kusoma kujua right yake ndo anakuja kujua okay, so kama ningekuwa na hii knowledge singemaliza hizi miaka 4 hapa ndani. Ndo amekuja kutolewa kwa sababu kesi already ilikuwa na loopholes mingi, makosa mingi. Why? He didn't know his right. And that is how so many of us are suffering. Na shetani anatutesa kwa sababu we do not know our right in God. How do I know my right in God? When I listen to the words of God. Bwana Yesu asifiwe. You only know kenye Mungu anapanga kwa maisha yako wakati ambapo unajua Mungu amesema nini juu ya maisha yako. Shetani hata kutesa wakati ambapo wewe unajua kenye Mungu amesema kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. What has God said about your life? For every situation yenye unapitia, there is something that has been said about it by God. But do you know it? Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba hata uishi maisha matakatifu, you also need to know the word. Psalms 119 anasemaje? Psalms 119 verse 10 to 13.
Zaburi 119
Anzia mstari wa 9 mpaka 13.
mstari wa 9 unasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno lako. 10. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ee Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So David asks, anauliza swali, anauliza kwa njia gani ambayo kijana Anaweza kusafisha njia zake. Alafu anasema kwa kutii akifuata neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ambayo mimi ninaweza nikasafisha njia zangu ama ili maisha yangu yawe sawa, inamaanisha lazima nitii neno la Mungu. Alafu anasema I have kept your word in my heart that I may not sin against you. Nimelificha, nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu. So inamaanisha haya maneno ya Mungu hayafai kuwa tu kwenye kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sometimes napitaga pia hapa church nacheka. Kuna watu wanaandikaga notes sana, lakini akishaandika hizo notes anaacha kitabu hapa. So mimi najiulizaga, what is the essence of even writing? Mbona unaandika? Mtu anaandika na ako busy anaandika, alafu kitabu tutakutana nayo Sunday. Tuandike tena. Tukutane tena nayo Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanaandika, anaenda na kitabu nyumbani, lakini haitawahi funguliwa hiyo kitabu mpaka Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Na most of us are victims of that. Kuandika si shida. Tunaandika sana, lakini ikifika saa ya kuuliza swali hapa ndo utajua watu wanaandikaga lakini haziwasaidiagi. Inakuwaga ya kuandika ya kutoa mihali. Watu wakisawa watauliza swali, ndapiga macho hivi ndapata answer. So nisionekane ni kama sikukuwa class. Lakini hii neno haifai kubaki hapa kwa hii kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa ikuwe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaiweka ndani ya moyo wako, that is when it works for you. Because ikikuwa hapa unaweza ukaisahau. Ikikuwa hapa haitakusaidia. Lakini wakati nimechukua neno la Mungu nimeliweka ndani ya moyo wangu, inamaanisha I am meditating upon it. I think about that word. When I think about that word, hapa chini anasema and I am testifying the goodness of God kwa sababu ninasema maneno yake. So even when I am speaking, I will speak from the abundance of what is in my heart. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kimtokacho mtu ni kile ambacho kimefanya nini? Kimemjaa. Kwa hivyo kama neno la Mungu halijakujaa ndani, kenye kitatoka kitakuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. And that is why tunakuwa Wakristo kanisani, lakini tukitoka kanisani kila mtu ako maisha yake, kila mtu ako shughuli zake, kwa sababu I just listen but I am not a doer of the word. Why? It is not in my heart. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anamwambia Martha, unafanya shughuli nyingi ndio, lakini kuna moja ambayo ungeshughulika nayo, and that is to sit and listen to the word of God. Alafu David nails it, anasema keeping it in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umechagua fungu njema wewe ambao umekuja kusikiliza neno la Mungu leo. Una faida wewe ambaye unaspeaga a minute of your time in the week kukuja kusikiliza neno la Mungu. Una faida kubwa kuliko yule mwenye anajishughulisha shughulisha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu. It is the word of God ambayo inatuguide kama Christians. It is the manual of our life. So it is important kusikiliza neno la Mungu. It is important kuelewa neno la Mungu, especially kwa dunia ambayo tunaishi saa hii. Usikuwe na neno ya jirani yako, lakini wewe mwenyewe kibinafsi ukuwe na neno la Mungu ambalo linakuguide wewe mwenyewe, kwa sababu mafundisho hapa nje imekuwa mingi, mahubiri hapa nje imekuwa mingi sana. Kama hauna wewe mwenyewe foundation yako ya neno, kupotea ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. I will leave it at that today. Taendelea tena on Sunday. God bless you. Amen.